Wow, oh well, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kuna habari kubwa sana kuelekea mchezo wa Mzizima Dabi. Mzizima Dabi ni mchezo kati ya Azam pamoja na Simba. Ni mchezo ambao umeteka hisia za mashabiki wengi wa mpira ama mashabiki wengi wa Simba, na ni mchezo ambao Simba wanahitaji alama tatu ili wawe comfortable kileleni, wakihakikishia hilo ili wapate ushindi katika mechi dhidi ya Azam. Kikosi cha Simba kwa hivi sasa kinachoongozwa na kocha Juma Mgunda kama kocha mkuu, wamekuwa na mwendelezo mzuri sana. Mgunda hadi hivi sasa tangu amepata timu hiyo ya Simba amecheza mechi 10 za kimashindano na amefanikiwa kushinda mechi 9 na sare mechi 1. Kwa hiyo hadi hivi sasa Juma Mgunda amefanikiwa na kikosi cha Simba huku akiwa anapata matokeo mazuri pamoja na falsafa yake la pira litembee. Simba wamekuwa wakicheza mpira mkubwa sana kwa hivi sasa. Pia at the same kwa Azam, ila Azam wanakosa consistency ya ubora wao waliokuwa nao. Manake ukiangalia ukirudi nyuma katika mechi ya Azam dhidi ya Yanga, Azam walikuwa bora sana, walicheza mpira mwingi, walitengeneza nafasi nyingi za magoli, ila at the end of the day mechi iliisha kwa sare ya bao 2-2. Sasa hatujajua nini kitachoenda kutokea katika mchezo huu kati ya Simba dhidi ya Azam, kulinganisha ubora wa vikosi vyao walivyokuwa nazo na mbinu bora zilizokuwepo pamoja na wachezaji bora waliokuwepo katika timu hiyo. Kwa hiyo hadi hivi sasa Azam wana kikosi bora sana, ila kikosi bora cha zaidi walichokuwa nacho Simba, manake Simba wameonekana kuwa bora sana katika mechi za kimataifa, pia katika hata mechi za ligi ya ndani. Kwa hiyo acha tusubiri, acha tuone nini kitachotokea, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment FS Sports. Karibu sana.